من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين هم إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rahma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika mizani ya adabu inayopasa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo kwenye mafanikio hakika fi dunya wal akhirah, na kwenye kumuasi Allah tabaraka wa taala ndo kwenye hasara hakikatan fi dunya wal akhirah. Ama baada ya kuhusiana juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala, khutba yetu ya leo tutazungumzia malipo na thamani ya Muislamu ama mwanadamu kupokea mitihani anayopewa na Mola wake, kupokea makadiri ya Allah tabaraka wa taala dhidi yake. Allah subhanahu wa taala ameumba kila kitu akakadiria step by step kwamba hiki kitasogea mpaka hatua fulani kitapatwa na raha hizi, ama hiki kitafikwa na mitihani. Allah tabaraka wa taala kila kimoja amekipa makadiri yake. Afanyacho mja ajue kipo katika kadari ya Allah kwamba yeye amekadiriwa kufanya. Leo ama kipindi hiki chote ambacho tunacho kwa sasa, taifa liko katika mtihani wa kuondokewa na kiongozi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Hayati Magufuli. Imefikia wakati wake wa yeye kuachana na katika uhai mwingine ambao Allah tabaraka wa taala ameupanga kwake mtihani, walakin na kwa waliobaki kadhalika pia mtihani. Watu wanapokeaje makadiri ya Allah ili ambalo Allah tabaraka wa taala amelikadiria kwa Watanzania, Watanzania wanalipokeaje? Ndio Mungu anasema subhanahu wa taala katika Qur'an, walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wabashiri sabirin. Allah tabaraka wa taala anawaambia waja wake, sisi tunakupeni mitihani, wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'i, tunakupeni mitihani katika maisha mnayoishi. Sometimes amani inaweza kutoweka, minal khawfi. Al khawfu dhiddu al-amni, ilivyo hofu ni kinyume cha amani, hofu ni kule kukosa amani. Kwa hiyo anaweza tu Mwenyezi Mungu akajalia pahala watu amani ikatoweka, kama tunavyoshuhudia katika maeneo mengine amani inatoweka, watu wanauana wenyewe kwa wenyewe, ama wanakuja wanauliwa na watu wengine. Lakini Allah tabaraka wa taala anasema minal khawfi wal ju'i, baada ya kuwa watu wamekosa amani, lakini wanaweza kupewa dhiki tu. Watu wanaweza kulima kitaifa na mazao yasimee na taifa likawa na njaa. Lakini panaweza kuchafuka katika sampuli yoyote, watu wasiwe tayari kuleta biashara kwenye taifa hilo wala kupokea chochote kutoka kwenye taifa hilo, hilo taifa likapatwa na njaa, waljui, kitaifa pengine ama kivikundi ama kwa mtu mmoja mmoja. Allah tabaraka wa taala anasema wanakasin minal amwali wal anfusi wathamarat, lakini pia vile vile tunakupunguzieni, tunakupeni mapungufu katika mali. Mtu anaweza kupata hasara, mtu anaweza kuinvesti akawa na mradi mkubwa, ameinvesti pesa nyingi alafu ukafeli, inawezekana.
Hata taifa linaweza kuinvest pia vile vile kwa maslahi ya kitaifa pesa nyingi somewhere, alafu zikafeli. Inawezekana, wanakasi minal amwali, yanawezekana hayo, lakini wal anfus, na nafsi pia kadhalika. Aweza mtu kumpenda mtu ampendavyo, pengine mwanaye, pengine mkewe, pengine besti yake tu, wakawa na mengi ya kufanya baina yao, hayakutimia. Mmoja katika wao akatimiza muda wake wa kuishi akafa. Wewe uliyebaki unafanya nini? Ndio ile wanabeluwannakum bishai'in min al-khawf, ile linatakiwa jawabu, ile ni test, linatakiwa jawabu. Ufanye nini baada ya kufikwa na msiba? Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume Muhammad, wabashiri sabirin, wabashirie malipo mema makubwa kabisa, malipo mema makubwa kwa wale watakaokuwa na subira, wale watu ambao hawatachupa mipaka, wataamini kwamba misiba inatoka kwa mwenyewe Allah tabaraka wa taala, wale ambao watastiki kwa Mwenyezi Mungu kujiombea na kuwaombea waliotangulia. Akina nani? Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ni watu wenye subra, ni wale ambao wanapopatwa na mitihani wao, wanapopatwa na misiba wao, wakafiwa na wawapendao na wawategemeao, husema hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tunarejea. Ona mwenyewe Allah tabaraka wa taala, Ibn Abbas anahadithia moja katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema inna awwala shay'in kataba fi lawhil mahfudh, kitu cha kwanza kabisa kuandikwa katika lauhul mahfudh. Lauhul mahfudh ndio kitu ambacho ubao ule umeandikwa, kila unachokiona kiko pale, ikiwa ni msahafu, ikiwa ni watu, ikiwa ni wanyama, everything unachoona wewe kiko pale. Hata Jibril mwenyewe Qur'ani anakwenda kuchukua lauhil mahfudh anamletea Mtume Muhammad. Sasa Ibn Abbas anahadithia maneno anayosema Mtume Muhammad, anasema inna awwala shay'in kataba Allahu fi lawhil mahfudh, jambo la kwanza kuandika Mungu katika lauhil mahfudh, katika vitu vyote ambavyo vinaonekanwa, kitu cha kwanza kuandika Mungu anasema ana Allahu la ilaha illa ana, mimi ndo Mungu, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila mie. Anasema Mungu maneno hayo yameandikwa katika lauhil mahfudh, ana Allahu la ilaha illa ana, mimi ndo Mungu, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila mimi. Alafu akasema faman istaslama biqadai wa sabara ala balai ba'athahu Allahu yawma alqiyamati ma'a siddiqin, yule ambaye atajisalimisha yeye kwa Mola wake kulingana na kile ambacho Mungu kahukumu dhidi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika katika Lauhil Mahfudh vitu vya kwanza, maneno ya kwanza ni hayo, faman istaslama biqadai, yule ambaye atajisalimisha, atasilimu kwa kile nilichohukumu mie Mola wake, wasabara ala balai, na akasubiri juu ya mabalaa nitakayompa, ama juu ya mitihani nitakayokuwa nimempa yeye, akawa ana subira, akajua kwamba kuna Mungu kwenye haya, na akataka malipo kwa Mungu kwenye haya, baathahu Allahu yauma alqiyamati ma'a siddiqin, Mungu atamfufua siku ya kiyama mtu huyo pamoja na watu wa kweli, watu ambao hawana rangi rangi, ibada zao zimenyooka, akina Abubakari ni Siddiqi na wengine radhiyallahu anhum wa arda. Maneno hayo ameandika Allah tabaraka wa taala katika Lauhil Mahfudh, lakini mwenyewe Mungu subhanahu wa taala katika kuwafanyia counseling waja wake, mara nyingi anapotaka kusema tukio kubwa, mara nyingi Allah tabaraka wa taala anapotaka kusema tukio kubwa, basi kwanza anaanza kujipa sifa zake yeye, kuziorodhesha sifa zake yeye, ili nini? Wewe utakayepokea hiyo nukta ya tukio kubwa Usilitilie shaka kwa huyo aliyefanya. Hata alipoelezea mtume kwenda mbinguni, kaanza na subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa. Hivyo subhana, kaanza na subhana. Ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndo aliyempeleka mja wake from Makkah to Baitul Maqdis, from Baitul Maqdis ila sab'i samawati. Hivyo kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis, kutoka Baitul Maqdis mpaka wingu wa saba, aliyempeleka. Usitilie shaka kwamba kawezaje. Nukta ya kwanza, subhana, katakasika, ni mtu ambaye hana mapungufu, anaweza kufanya atakacho, kaanza hivyo. Lakini si hilo, hata alipotaka kuzungumzia kifo, Allah tabaraka wa taala Surati Al-Mulk mwanzoni kabisa anaanza Bismillahir Rahmanir Rahim, tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Kaanza na tabaraka alladhi biyadihi al-mulk, ametakasika yule ambaye kwanza falme ziko mikononi mwake. Kokote utakakoona wewe pana ufalme, tambua kwamba hapo si ufalme chochote, falme zinatoka kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Biyadihi lmulku, mikononi mwake ndo kwenye falme. Umewahi kumwona mfalme uliyemuona hana ufalme mbele ya Allah? Biyadihi lmulku, ameanza na hicho. Mwenyezi Mungu anakufanyia wewe counseling ili anachokwambia mbele uone kwamba huyu anayesema hiki anaweza kwa sababu ya sifa zake. Ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye falme uko mikononi mwake na yeye anaweza kitu chochote. Asema alladhi khalaqa almauta wal haya, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba kifo na uhai. Ameumba kifo na uhai. Maana yake moja katika vitu ambavyo unatakiwa wewe uvizingatie ni kuangalia kwamba si nani huyu anayekufa. Unachotakiwa kuangalia huyu aliyekiumba kifo kwa nani? Anawezwa na Allah, hawezwi. Hivyo alladhi khalaqa almauta walhaya liyabluwakum, kwa ajili ya kukupeni mitihani nyie waja wake. Ayyukum ahsanu amala, nani atafanya vizuri katika maisha yake ya dunia baada ya kuutambua ule utukufu wa Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokitaja kifo akaanza kujitukuza yeye, kutaja ile sifa zake, ili wewe utakayefikiwa na kifo cha mtu wako wa karibu uone yule aliyeua nani, ili uingie katika wale wabashiri sabirin, au uingie katika kundi la wale baathahu Allahu yaumal qiyamati ma'a siddiqin. Ona katika vitabu vya kisufi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema shahidtu nafsi binafsi, mimi najishuhudilia nafsi yangu kwa nafsi yangu. Maneno anasema Mungu, shahidtu nafsi binafsi, najishuhudilia mwenyewe. Maana yake hiyo nafsi binafsi, maana yake najishuhudilia mimi mwenyewe, sitaki mtu anishuhudilie, najishuhudilia mwenyewe. Alla ilaha illa ana, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila mie, anasema Mungu. Alla ilaha illa ana, tena akaongeza akasema wahadi, hivyo hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, tena peke yangu. Akasema tena maneno la sharika li fi mulki, mi sina mshirika katika ufalme wangu, ni mie mie. Alafu akasema wa anna Muhammadan abdi wa rasuli, na hakika Muhammad ni mja wangu na ni mtume wangu. Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni mja wangu na ni mtume wangu. Alafu baada ya kujipa hizo sifa akasema hivi, faman lam yarudha biqadai wa lam yasbir ala balai, yule ambaye atakuwa yeye hajaridhia kile ambacho mimi nimehukumu kwamba sasa kinawapata hiki, kama mtu hajaridhia na baada ya kupatwa na mitihani mtu akikosa subira, Mungu anasema falyakhruju min tahta samai, basi atoke mtu huyo chini ya mbingu, waliabudu rabban siwa, na aende akamwabudu Mola asiyekuwa mimi. Atoke chini ya mbingu. Brother, unakwenda wapi ambapo ukifika juu yako hakuna mbingu? Wapi unakwenda? Mungu anasema man lam yarudha biqadai walam yasbir ala balai falyakhruju min tahta samai walyabudu rabban siwai, yule ambaye yeye haridhii kile ambacho nimekihukumu na wala hasubiri juu ya mitihani ninayompa, basi atoke chini ya mbingu na akamtafute Mola wa kumwabudu asiyekuwa mie. Anachotaka Mungu kikikukuta pap hapo hapo, cha kwanza unatakiwa ujue kwamba sasa huyu Mungu kataka, nachotakiwa kufanya ni kumwelekea. Akuishia hapo, kasema waman shaka musibati faqad shakani walaisa mithli man yushka, mwenye kuwa na shaka na msiba ambao mimi nimempa, mwenye kuwa na shaka na msiba ambao mimi nimempa, faqad shakani, huyo mtu anajishiria mimi shaka, walaisa mithli man yushka, na mimi sitiliwi shaka. Anasema Mungu waman shaka musibati faqad shakani, mwenye kuwa na shaka na msiba uliotoka kwangu huyo ananitilia mimi shaka, walaisa li man yushka, na mie sitiliwi shaka. Watu warudi kwa Mungu. Ni kweli taifa limepata msiba, lakini watu warudi kwa Mungu, wajue kwamba sasa haya ndo makadiri ya Allah. Allah kataka wakae hapo watu watulizane, wamwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa istighfari na mengineyo. Kinyume chake watu watafeli. Ingawa kutaaruki kwa nafsi kupo na ni jambo linakubalika. Hata Allah tabaraka wa taala anayetugea mitihani anajua waja wake tuna nafsi dhaifu, tuna taharuki, anajua, lakini isipitilize. Na ndio hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokataza vilio vya makelele misibani, akaja akafiwa yeye. Siku hiyo akalia Mtume Muhammad sana, sio kidogo, kalia sana, fikicha macho, machozi yanatoka. Mmoja katika watu ambia, ya Rasulullah, mayubikika, Mtume wa Mungu, kinakuliza nini? Kwani sio wewe uliyekataza watu kulia? Sio wewe Mtume uliyekataza watu kulia? Imekuwaje leo wewe? Tena kifo cha Ibrahimu, Mtume alilia kupitiliza, akaulizwa, imekuwaje Mtume, kwani si ndio wewe uliyekataza watu kulia? Akasema la, sikukataza watu kulia, nimekataza kulia kwa makelele yaliyopitiliza. Na zamani ilikuwa watu wakifiwa wanapiga na vyombo kuashiria misiba. Nimekataza na watu kupiga misumari na vyombo vingine, na mtu kulia makelele ya kuombeleza ya kumsahau Mola tabaraka wa taala. Itakuwaje? Nitaishije? Nitafanya nini mie? Hayo ndo niliyoyakataza. Watu walio vizuri akumwacha jamaa kama kwani kulia vizuri unafanyaje Mtume? Kulia vizuri unafanyaje? Asema mtu akulia vizuri, fataha ainai, kwanza macho yake yanafunguka, wakafa lisani, na ulimi wake anauzuia, anasema kinachostahiki kusemwa, inna lillahi. Watanzania watulizane, wawe na subra, lakini na Afrika itulizane iwe na subra, lakini dunia itulizane iwe na subra.
Allah tabaraka wa taala cha kwanza kuandika kwenye lauhi lmahfudh, faman istaslama biqadai wa sabara ala balai ba'athahu Allahu yauma alqiyamati ma'a siddiqina. Cha kwanza kuandikwa kwenye lauhi lmahfudh. Mungu kwanza kataka watu wakubali anachohukumu, lakini watu wasubiri juu ya mitihani wanayopewa. Zawadi watakazopewa ni kufufuliwa wao miongoni mwa waheshimiwa yauma alqiyama. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah tupe subra katika mitihani inayotukuta. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah.